Mtoro TV.
Tunasoma Suratu Yasin, sawa? Suratu Yasin hii ni sura iliyoshuka Maka na ina aya 83. Na alhamdulillah watu wengi tumehifadhi Suratu Yasin. Ina fadhila kubwa Suratu Yasin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in lahu qalbun, kila kitu kina moyo. Likulli shay'in lahu qalbun, kila kitu kina moyo wake. Wa qalbul Qur'ani suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani hii sura Yasin. Akasema faqra'uha inda mautakum, isomeni kuwasomea marehemu wenu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, kuonyesha kazi ya suratu Yasin. Ihifadhi suratu Yasin, ihifadhi, isome sana. Ni moja katika fadhila zake, sura inayoleta yusri katika maisha, yani wepesi katika maisha. Na ndio maana salafu na saleh na wazee wetu tuliwaona akiamka asubuhi baada ya swala ya alfajiri na nyiradi mbalimbali, hainuki pale alipokuwa isipokuwa asome sura tatu. Sura ya kwanza anasoma Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna. Umeelewa? Yasin anasoma yote. Akimaliza anasoma suratul Waqi'a, bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhibatun khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha, mpaka mwisho. Akimaliza anasoma suratul Mulk, bismillahir rahmanir rahim tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, mpaka mwisho. Someni inshallah. Bwana nyie Qurani tamu nyinyi. Lakini sharti uikusudie na uitake Qurani kwa namna alivyoniambia mimi babangu. Anasema Qurani, nimesikia neno hilo kwa babangu mzazi na watu wengi mnamjua, ni mwalimu mkubwa wa Qurani. Akasema Qurani namna ilivyo, ukisoma kila siku yenyewe inakujia kila sekunde, inakukimbilia. Lakini ukiiacha siku moja tu yenyewe inakuacha wiki moja. Umeelewa vizuri? Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, tumeifanya nyepesi Qur'ani kusoma, kuna anayetaka? Mungu, unataka kujua? Kwa nini unajua? Kwa sababu Qur'ani ukitaka kuisoma mwanzo inasumbua kidogo. Kuna mtu mmoja nishamwona kashindwa na hii Qul a'udhu birabbin nas, zimeparaganyika zile nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, qul a'udhu birabbin nas, maana nas zimekuja hivi. Au kutane na zile kama wailul lil mutaffifin, so mchezo wailul lil mutaffifin, hebu sema, utajikuta unajaza sawa sawa. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Soma fasayakfika, umeona aya kama hizo? Wal mustad'afuna zipo aya hizo. Sasa ukikumbana nazo hizo tatu tu, mambo gani haya? Unaufunga msahafu wako, unatafuta kuchati. Na wewe usione tabu, kwa sababu uzuri wa Qur'ani, kila harfu moja unapata thawabu 10. Kila harfu moja hiyo hiyo unapanda daraja 10. Harfu moja hiyo hiyo unasamehewa madhambi 10. Sawa? Na yule anayesoma Qur'ani vizuri, Mwenyezi Mungu anamlipa vizuri. Na yule anayesoma kwa tabu tabu, ile inna inna, anafuta macho.
Inna inna. Huyu naye kila akikohoa akipata tabu, Mungu pia anamlipa. Maneno ya Mtume Muhammad. Kisha akasema, sisemi alif lam mim ni harfu moja, bali alif harfu, lam harfu na mim harfu. Ndio Qur'ani hiyo. Sasa mithawabu yote hii unamwachia nani? Kwa sababu tu kwamba uko bize sana Rashid. Neno langu ni hilo. Suratu Yasin ina fadhila kubwa sana, na wazee wetu wametuambia tuisome kila asubuhi kwa sababu inafanya wepesi katika maisha. Maisha yetu ni magumu, tuyaepesishe maisha yetu haya kwa sababu ya kusoma Qur'ani, na tuitangulize Suratu Yasini kila asubuhi, sawa? Na Suratul Waqia, kwa nini walikuwa wanasoma Suratul Waqia? Suratul Waqia sababu yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa, aliwahi kujiwa na mmoja katika maswahaba zake, akamsikitikia kwamba mimi nakufa, lakini watoto wangu sina cha kuwaachia, sina katika mali, mimi mwenyewe nakufa maskini na watoto wangu watakufa ilhali ni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waachie Suratul Waqia, itawatosha katika maisha yao. Waachie Suratul Shehe, ukisoma Suratul Waqia kila siku unapata pesa. Nyinyi si mnataka hela? Katika Waqia zipo pesa. Kuna baadhi ya watu wakisikia sisi tunasema maneno haya wanapinga pinga, wana vitu wenyewe wanaviita radi. Pingeni tu, lakini watu wamefanya tajriba na wameona maisha yao. Suratul Waqia asubuhi, anzia kuanzia kesho, chukua msahafu isome kwa kuiangalia mpaka unahifadhi, sawa? Na kwa nini Suratu Al-Mulku? Kwa sababu Suratul Mulku kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sura hiyo ina aya 30. Mtu mwenye kuisoma kila siku asubuhi na kabla ya kulala, ile sura haitokubali mtu huyu kuingia motoni. Sijui mnanielewa au nasema sema tu. Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sura hiyo ina aya 30, zile zitakuja kumuombea yule anayezisoma, hazitokubali kwamba ya Rabbi usimtie motoni yule alikuwa akinisoma asubuhi na jioni. Mungu atujalie katika hao. Suratu Yasin ina fadhila nyingi na inaitwa Yasin. Yasin, sawa sawa, eh? Yasin.
Hii ni Mtoro TV.